Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Niffer. Niffer kupitia akaunti yake ya Snapchat huko ameweza kuposti video akiwapa ushauri wa dada wenzie kuhusiana na wanaume ambao wanadeti nao. Kuhusiana na wanaume ambao wanadeti nao, anasema kwamba unaweza ukadeti na mtu lakini kumbe yule mtu ni kicheche sana, alafu wewe ukawa haujui. Unaweza ukadeti na mtu, yule mtu ni malaya sana, alafu wewe ukawa haujui. Unadeti na mtu kumbe mtu hana upendo wa dhati, alafu wewe ukawa haujui. Unaona bwana, ukawa haujui. Mwisho wa siku mambo yanakuja kwa kutokea puani, unaanza kulialia kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyinginezo. Kumbe ulikuwa na mtu ambaye hata haukuwa moyoni mwake. Sasa kuna video ambayo kaweza kuposti akisema kwamba ukiwa una date na mtu alafu unataka kufahamu kwamba huyu ana tabia gani halisi, basi tazama kile kipindi ambacho mnaingia katika mgogoro maybe ndani ya wiki nzima wote mko nyanga nyanga, yani mmegombana, mmetupiana maneno kweli kweli, unaona bwana, mmegombana yani sana ile na nini, unajua. Kwa sasa katika ule ugomvi utaona reaction ya yule mwanaume wako. Kama ni mtu ambaye labda ataanza kutongoza madem zake wa zamani, kuwatumia message zile DMs ambazo ulimshika nazo akazikana, ataanza kuzitafuta tena na kuanza tena kuwatumia wale wadada. Ukiona mwanamume wa hivyo ndo unajua kwamba oho, kumbe hapa bwana na date na kicheche, hapa bwana kumbe na date na mtu ambaye kwa namna moja au nyingine hafai kabisa. Sasa nadhani tumsikilize hapo, alafu tusome maoni ya watu wanasema nini.
Kuna kitu ambacho nimejifunza au nimekijua. For my beautiful ladies, ngoja niwaambie kitu kimoja. Huyo mwanaume wako ambaye uko naye, jitahidi sana kuangalia mnapogombana, yani mnapogombana, mnapoingia kwenye quarrel au argument ambayo inaweza ikachukua labda siku 4, siku 5, wiki, sawa? Mmegombana kabisa yani. Waga anafanya kitu gani kwenye ile moment? Yani huo ndio wakati ambao utajua mwanaume ambaye ni mtulivu, mwanaume ambaye ni malaya kutupa. Hapo ndo utajua. Kuna wale wanaume ambaye unagombana naye hamko kwenye good terms, siku mbili hazipiti atatafuta maex zake wote, atatafuta wale wadada wote waliotumiaga DM wakamjibu ukaona ukaacha, atatafuta. Yani hiyo ndo moment ya wewe kujua una mwanaume au una kicheche, sijui unaelewa. Sasa kuwa makini kabla hujampublish mwanaume wa hivyo, kuna siku atakuembarrass vibaya sana.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huyu akaja akasema kwamba uzuri ni kwamba nikigombanaga na demu na achana naye, sitaki ujinga. We kama una force ugomvi ili ujue tabia utajijua mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba mambo ya kupimana imani hutaki kabisa uongo. Akaja akasema nadhani ananipima kumbe ndo anamuacha kweli. Kwa sasa kwamba una miaka 21 unataka kuwafundisha watu waliokuzidi mapenzi. Hii nchi uhuru umepitiliza. Ukiwa na followers kumzidi mwenzio unajiona unamuweza, sio? Akaja akasema ila akasema ukweli, ukubwa wa umri sio ukubwa wa akili. Kuna watu wameolewa, kuna watu wameokolewa na dogo. Akaja akasema kwamba fara tu huyo, hamna kitu hapo. Kwa sababu kwamba jamani sasa J kakukera nini mai wangu, sijui maana gani hapa. Yakaja akasema kwamba yashakukuta nini? Kujiongelesha ongelesha hapo, yashakukuta nini? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba no matter what, huyu naye atulie, aliachwa, alikuja na pupa. Amepoa siku hizi kweli kweli, kwani vilikuwa na muda basi. Huyu akaja akasema kwamba vinaga muda bwana. Kwa sababu kwamba welo Said Niffer akili kubwa kuliko umri wako. Kwa sababu kwamba na tunaomba tumsaidie tu kwamba hakuna mwanaume asiyekuwa malaya. Labda kama tuangalie heshima kuhusu kwamba labda kama tuangalie heshima. Anasema kwamba kuhusu kuwa na maeksi au mademu wengine, hiyo ni kawaida tu, kikubwa heshima ndani ya nyumba. Kwa sababu kwamba hapo umenena tukiwa pamoja tunaweza kutengeneza kitu fulani hivi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba unaweza kuwa na mwanaume kama malaika na bado akawa hafai.
Yakaja akasema kwamba pole bwana, ndio maisha hayo, naona yamekukuta Niffer. Kwa sasa kwamba naongelea mume au bwana, kwamba anaongelea mume au bwana mtu au bwana. Mtu ana mume ni dange, alafu anamshughulia. Jamani, sijui ameandika nini huyu. Kwa sababu kwa mwanaume hachungwi baba, anasema kwamba wala hachunguzwi, wewe mpelekee tu moto. Kwa sababu kwamba tuambie wewe kwanza kuhusu mume wako vipi? Mwingine pia akaja akasema kwamba nishakuwa nishaumizwa, kilichobaki ni kuomba tu kwa Mwenyezi Mungu. Mwingine akaja akasema oh, yani kuwatafuta mademu wengine ni mpaka nigombane na mpenzi wangu. Labda tukiwa tumegombana ndio unaweza ukajua, lakini wanatafutwa kila siku, mbona hao? Kwamba yani kutafuta mademu wengine sio mpaka ugombane na mpenzi wako bwana. Mademu wanatafutwa tu kila siku, labda kama mkishagombana yeye yule demu ndo anajua kwamba kuna mademu wengine kumbe unawatafuta. Mwingine pia akaja akasema kwamba pesa kidogo ushajimilikisha au motivation speaker jamani. Akaja akasema kushakuwa motivation speaker baada ya Uthmani kumposti Jennifer. Hapa mwingine akaja akasema sasa kuna mwanaume asiyekuwa malaya na kaya tulia, asubiri nini sasa? Bandika bandua, jishaue au bebewe. Mwingine akaja pia akasema kwamba anayetaka namba za mganga kutoka Sumbawanga na kutaka maisha mazuri basi angalia Insta story yangu. Kwa sababu kwamba unapitisha siku 2 hadi 4 mnanuniana aise, tunagombana asubuhi, jioni tunapambana, jioni tunapambana, masaa 24 hayaishi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe una maoni gani bwana? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.